Yamebainishwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Newala Hamisi Namata wakati wa hafla uzinduzi wa duka la usambazaji wa ice cream lililofanyika katika mji wa Newala mkoani Mtwara, na kubainishwa kuwa pamoja na ajira hiyo pia ni ongezeko la chanzo cha mapato ya halmashauri hiyo.
Hii ni fursa muhimu ya kwenda kutengeneza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini tunaenda kuboresha pia uchumi wa serikali. Maana pia kupitia biashara itakayofanyika hapa, serikali inaenda kukusanya kodi.
Niliamua kuichangamkia hii fursa kwa sababu ya kutoa ajira kwa vijana, vile vile kuongeza kipato mimi mwenyewe binafsi, na nitatoa ajira kwa vijana wasiopungua 60.
Halid Swalehe ni mkurugenzi wa Azam Ice Cream wa mikoa ya Kusini, anabainisha malengo ya usambazaji wa bidhaa hiyo.
Ni kitu ambacho tumefanya kizuri, tunatoa ajira kwa vijana wenzetu. Vijana kama hapa tuna mabegi kama 100, tuna vijana wengi wanapata ajira. Masasi tuna watu zaidi ya 300.
Na zilikuwa zipo, sasa hivi zimefika kwa wingi, tulikuwa tunaangalia kwenye video. Nafurahi sana.
Naipenda kwa sababu ni tamu sana, na zamani ilikuwa hazipatikani, sasa zimepatikana.
Na hivi ndivyo ajira ilivyoanza katika duka hili lililopo hapa wilayani Newala. Naongea na baadhi ya wafanyakazi ambao tayari wamepata ajira, wanazungumziaje uwepo wa bidhaa hii katika eneo hili la Newala?
Kwa vijana kama mimi nimeamua kujitolea kufanya hii kazi kwa sababu inanipa changamoto na inanipa chachu ya kufanya kazi vile inavyohitajika na kuto kukaa vijiweni na kuanza kuzurura bila sababu za msingi.
Mimi kama mtoto wa kike sio tu nitegemee labda mwanaume anisapoti, mimi kama mimi nina uwezo wa kujitafutia mwenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana Azam kwa kipengele hichi ambacho wameamua kuja Newala kwetu huku Mtwara, wametuona kwa jicho lingine.
Kulingana na maisha jinsi gani yalivyokuwa magumu, tunashukuru sana Mr. Chivihi kutupa hii ajira na inatupa mafanikio makubwa, kwa sababu sasa hivi mimi nilikuwa naombaomba, naenda kwa blaza naomba hili naomba, lakini sasa hivi mambo hayo yamekwisha. Sasa hivi ombaomba siombi tena.
Kwa vile imefika Newala, tunashukuru sana Bwana Chivihi kuungana na Azam Ice Cream kutuletea huduma hii hapa Newala. Tutakuwa tunajipatia kipato kutegemea na mazingira ya hali ngumu tuliokuwa nayo. Tunashukuru sana kutupa ajira hii.
Hivyo ndivyo baadhi ya sauti ya vijana waliopata ajira katika soko hili la ice cream lililopo hapa katika mji wa Newala. Kutoka hapa mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.